Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Harmonize ameendelea kuonesha ukubwa wake baada tu ya siku ya leo kuonesha moja kati ya mjengo wake ambao tayari umekwisha kamilika, na ameendelea kuwa moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania. Ukiangalia ngoma ambazo msanii Harmonize amekuwa akizitoa au akiziachia, bana, unaweza kuona kwa namna gani msanii Harmonize amekuwa ni mbunifu wa hali ya juu sana, licha ya kwamba watu wengi sana wanamzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni msanii ambaye anamuiga sana msanii Diamond Platnumz katika mambo fulani ambayo amekuwa akiyafanya, lakini tunaweza kusema kuiga kwake kuna faida kubwa sana. Yani anapomuiga msanii Diamond na kufanya kitu kizuri, basi tunaweza kusema hicho kitu cha kuiga basi kwa upande wake ni kitu kizuri sana, kwa sababu kinamletea faida kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kama unaiga kitu ambacho hakikuletei faida, basi tunaweza kusema hicho kitu kinakuwa cha hasara. Lakini kwa Harmonize bana, kama kumuiga msanii Diamond ndicho kinachomletea mafanikio, basi ni kitu kizuri na aendelee tu kumuiga msanii Diamond Platnumz. Lakini tunaweza kusema msanii Harmonize amekuwa moja kati ya wasanii wa pekee sana hapa nchini Tanzania ambao wanamiliki mijengo mikali. Msanii Harmonize aliweza kuonesha mjengo wake ambao anaujenga bana. Bana ni gorofa kubwa sana ambalo unaambiwa hilo gorofa likikamilika, basi atakuwa ni msanii wa kwanza kusimamisha gorofa kubwa kiasi kile. Lakini siku ya leo ameonyesha nyumba yake ambayo tayari imekwisha kamilika, na msanii Harmonize amedai kwamba hiyo nyumba bana hivi karibuni anakwenda kuhamia yeye pamoja na familia yake, yani mama yake mzazi pamoja na wadogo zake ambao amekuwa akiishi nao hapo nyumbani kwake. Bana, unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Harmonize katika mafanikio yake bana anawasaidia sana ndugu zake, lakini pia anamsaidia sana mama yake mzazi ambaye anaishi naye kwa sasa hivi. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Harmonize ameendelea kuonesha ukubwa wake na kuonesha ni kwa namna gani amekuwa ni msanii ambaye aishi maisha yale ya kisanaa sana ambayo wasanii wengi tumekwisha kuzoea kuwaona kwenye mitandao ya kijamii. Unakuta msanii anakuambia bana analipa kodi ya mjengo wa apartment ambayo anaishi zaidi ya milioni 10, milioni 7 anakuambia kwa mwezi, lakini huyo msanii hamiliki hata kiwanja. Unaweza kuona ni maisha tu ya kisanaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini wasanii kuna muda mwingine kunakuwa hakuna kitu chochote ambacho kinawasababisha wao waendelee kuitwa wasanii, kwa sababu mambo ambayo wanayafanya na mambo ambayo yako katika maisha yao ni vitu viwili tofauti. Msanii anaweza kukwambia bana anamiliki gari la milioni 200, lakini itokee tu ghafla msanii ameumwa ghafla ghafla, utashangaa yule msanii anaanza kuomba msaada kwa Watanzania. Zile pesa ambazo alikuwa akizichezea ziko wapi? Inamaanisha wasanii hawaweki akiba kwenye akaunti zao za benki, au kuna kitu gani ambacho wasanii wamekuwa wakikificha, kwa sababu wanaonesha maisha ya kistaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukija kwenye maisha yao ya halisi ni maisha tofauti kabisa na yale maisha ambayo wamekuwa wakianika kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Harmonize baada ya kuposti huo mjengo bana akaandika ujumbe ambao ukiwa unasema nitakuwa msanii wa kwanza Tanzania kumiliki mjengo mkali. Eti oo nina hela. Jenga sasa tuone. Wasanii wamezoea kujitamba tu lakini vitendo hakuna. Unaweza kuona huu ujumbe wa msanii Harmonize ni kama vile kuna mtu ambaye alikuwa anamlenga katika huu ujumbe wake na kudai kuwa kuna baadhi ya wasanii wanadai kwamba wao wana hela, wanaenjoy maisha, wanaenda Dubai, wanafanya hivi, wanaenjoy katika mahoteli makubwa bila mafanikio yoyote. Lakini ukimwangalia huyo msanii hana hata kiwanja, lakini pia ukimwangalia yule msanii ana magari matatu manne, lakini hana kitu ambacho amekiwekeza kama nyumba, anaendelea kuishi katika nyumba za kupanga. Sasa Harmonize ni kama vile ametuma kijembe kwa wasanii wenzake ambao wamekuwa wakijitamba kwenye mitandao ya kijamii, lakini katika maisha yao ya halisi basi ni maisha ya ukapuku na wala hakuna pesa za aina yeyote. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.